Mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam amesema serikali itaendelea kutatua changamoto za wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kukamilisha masoko mbalimbali ikiwemo soko la Kariakoo ambalo linajengwa likiwa na ghorofa 8 huku likitarajiwa kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 4,000. Akizungumza na EATV, mkurugenzi huyo amesema licha ya kujenga soko hilo pia wanakarabati soko la zamani pamoja na kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara.
Haya ni yale mazingira ambayo serikali tunayajenga chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata mazingira bora ya kufanyia biashara zao. Na ndio maana umeona Mheshimiwa Rais imempendeza akasema katika nchi yajengwe masoko ya machinga. Ametoa fedha kujenga masoko ya machinga. Ukienda Dodoma pale lipo soko. Ukienda hata Mbeya lipo soko. Dar es Salaam tunajenga soko. Na kwa taarifa yenu, tumekwisha kufanya usanifu wa soko jingine la wamachinga eneo la Jangwani. Kinachosubiriwa ni upatikanaji wa fedha ili tuweze kuona kwamba kwa kada zenu na aina ya biashara mnazozifanya, wafanyabiashara nyinyi muweze kupata maeneo yanayowastahili.